Shughuli ndio imekwisha anza. Ule wakati ambao umekuwa ukisubiriwa kwa hamu ndio wakati ambao sasa hivi tupo mwananchi. Ni wakati gani? Ni wakati wa usajili, wakati wa kushusha vyuma, wakati wa kuhakikisha tunaenda kuijenga nyumba ambayo inatupa furaha. Tukiachana na tofali la ubingwa, ni wakati wa kushusha wanajeshi ambao wanakwenda kuipigania bendera ya Young Africans. Na hii ndio ambayo imeweza kutupa TT Transfer Talk. Yes, nichukue nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi kipya cha Transfer Talk, kipindi ambacho tunakwenda kuzungumzia masuala yote ya usajili, ikiwa tayari tumeshashusha chuma kimoja. Mwanajeshi wa kwanza si mwingine ni Bala Musa Conte. Narudia tena hapo, Bala Musa Conte, jina ambalo limeweza kutikisa miamba ya soka barani Afrika. Vilabu vyote vikubwa vimekuwa vikishindania kuipata saini ya Moussa Balla Conte, lakini Young Africans imeibuka kinara kwa kumtangaza mchezaji huyu Moussa Balla Conte. Karibu sana kwenye TT Transfer Talk. Hapa tutazungumza mambo yote, ilikuwaje Young Africans imeweza kushinda dili ya mchezaji huyu, imewezaje kuhakikisha anakuja Young Africans, na utambulisho mkubwa uliofanyika kuhakikisha unatikisa bara zima la Afrika. Kipi sasa kimefanyika hapo kwenye utambulisho? Miongoni mwa stori kubwa ni The Wall, ukuta ambao Young Africans kupitia idara ya habari na mawasiliano ilionyesha picha ya ukuta ambao baadaye Bala Musa Conte alitambulishwa mbele ya ukuta huo. Ukuta wenyewe ni huu hapa mwananchi, The Wall. Ipo stori kubwa sana kwenye ukuta huu. Kabla sijakuelezea stori hiyo, tupate kwanza makala uweze kufahamu nini kinahusu huu ukuta.
Kichwa kile kile kinachosababisha watani wahoji kwa mfadhaiko mkubwa, ikiwa ubongo wake ni wa Mwafrika kweli ama Hitler wa Ujerumani amezaliwa upya. Wazo lingine bora la kuwaenzi watu muhimu kwenye nafasi zao ni Harris wa Kigamboni, akili yake ya mwaka wa mbele kabisa, kutoka kuwatambulisha wachezaji kwenye sofa jeupe sasa ni ukuta wa dhahabu wenye maandishi ya daima isiyosahaulika, ukuta wenye picha na majina ya watu mashuhuri na muhimu kwenye nafasi zao, wazo likilenga walio hai kuyanusa maua yao na waliotangulia hawakusahaulika juu ya makaburi yao. Ni Hall of Fame kwa dunia. Pale ofisini kwa Harris ni ukuta waliogusa jamii yao kwa utashi wao, ukuta ambao sura yako haiwezi kuwapo kwa kupendelewa, connection wala bahati nasibu. Unapaswa kuacha alama, kalamu iandike jina lako. Ni motisha nyingine kwa yeyote anayechukulia poa kwa bora eneo lake husika na kufanya vitu kwa mazoea. Ukuta ambao yeyote mwenye ndoto ya kuzungumziwa kwa mema hata baada ya kifo chake anapaswa kuamka asubuhi na kuwa bora kazini ama kwa jamii yake. Ni majina na picha ambazo bado hazijaujaza ukuta. Kwa nafasi yako yote yule, unaweza kuongezwa jina lako hata kesho. Ni ukuta wa thamani ambao mbali na majina mengi ya watu mashuhuri, lipo jina la midfielder wa mwaka wa mbele, Moussa Balla Conte. Jina lake limeingia kwa sababu ya heshima ya kuichagua Yanga ya mataji na mafanikio. Ameacha kelele zote kwa ajili ya kuingia kwenye ukuta wa dhahabu. Kilichodokezwa na Harris wa Kigamboni kinaogopesha. Ukuta huu utabeba historia nyingine msimu huu. Majina makubwa yataingia hapa kwenye dirisha hili la usajili. Oya wananchi, agwemi yangu kulanga choni.
Yes, mara baada ya kupata makala hii fupi kuhusiana na The Wall, yapo mengi ambayo bado unapaswa kuyajua, na tayari TT Transfer Talk tupo tayari kwa ajili ya kukujuza wewe. Tunadhaminiwa pia na GSM Beverage. Mezani ninayo GSM Water. Yes, lakini pia hii ni G Boost. Ukihitaji nguvu ya kweli, G Boost ipo kwa ajili yako. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz na kualika kuanzia sasa mpaka tamati ya kipindi hiki, na ninaye meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shaban Kamwe, yeye akituingiza ndani kabisa kwenye story ambayo imeweza kushika hatamu bara hili la Afrika kwenye kumsaini Bala Musa Conte. Kipi kimefanya Young Africans iweze kushinda dili hii? Karibu sana Ali Shaban Kamwe.
Shukran sana. Shukuru Mwenyezi Mungu bwana. Vipi?
Safi kabisa, nimewajuza watazamaji hapo kuhusiana na The Wall, lakini tunatamani kufahamu mengi kwenye hii The Wall na idea.
Yeah. Yeah.
Kwa nini ukuta huu umetumika kwenye signing hii ya Bala Musa Conte?
Yes, kwanza The Wall ni ukuta ambao unamilikiwa na rais wa klabu Young Africans Engineer Hersi Ali Said. Na idea hii, ukuta huu aliutengeneza mahususi kabisa kwa ajili ya Kutambua mchango wa watu wote ambao wamegusa maisha yake personally, wamegusa maisha yake. Kwa hiyo ukiangalia The Wall ni ukuta ambao kuna picha na majina ya watu ambao kwenye tasnia tofauti tofauti, wengine ni maarufu, wengine sio maarufu, lakini wamegusa maisha yake. Kwa hiyo wakati tuna discuss siku moja kuhusu The Wall, na alikuwa ananielezea kuhusu watu ambao wameingia hapa, kila mtu ana story yake hapa ambayo inamgusa pia president wetu. Tunaona kuna majina ya viongozi wakubwa hapa wa kisiasa, kuna viongozi wakubwa hapa ambao wako nje ya bara la Afrika, wengine wako nje kabisa ya Tanzania, ambao kwa namna moja wamegusa maisha ya rais wetu, either kuminfluence kwenye mambo ambayo anayafanya na yeye akajifunza kutoka kwao, na wengine kuminfluence direct kabisa kwa kukutana nao. Lakini pia kuna wasanii hapa, kuna wacheza mpira. Kwa hiyo ilikuwa na hiyo discussion na alikuwa anatengeneza watu ambao wamegusa maisha yake. Kwa hiyo wakati idea inakwenda hiyo, ikawa inakwenda sambamba sasa na yeye alivyokuwa anamfukuzia Bala Musa Conte. Conte kwanza kabisa wakati anamfukuzia tulikuwa tumekaa siku hiyo, yupo mchoraji anachora haya majina. Na it's true ni usajili ambao ulikuwa unamuumiza kichwa sana. Kwa hiyo akawa anaangalia haya majina, nikamwambia ukifanikiwa kumpata huyu mchezaji, maana yake atakuwa amekuheshimu, atakuwa amethamini na kutambua mchango wako, na yeye amekupa respect. Kwa hiyo ukifanikiwa kumpata huyu mchezaji, na mimi nikamchallenge, ukifanikiwa kumpata tu tutamtambulisha kwenye The Wall na tutaupromote ukuta wa Tanzania ufahamu. Kwa hiyo it's a challenge ambayo tulikubaliana. Nikamwambia sasa tufanye promotion, tugee mchezaji fight, ukishampata atakuwa amekupa heshima na sisi tutamtambulisha kwenye ukuta ili sasa Watanzania wapate kufahamu ukuta kwa ujumla. Kwa hiyo ndio story fupi ya The Wall na kwa nini tulitaka kumtambulisha Moussa Balla Conte kwenye ukuta huu wa The Wall.
Baadaye sasa nitakuuliza pia namna gani umeweza kupenya kwenye ukuta huu. Nimeona jina lako.
Sasa hiyo sio mimi, ni yeye mwenye ukuta. Siku tukimpata atatupa hiyo historia. Bwana ilikuwaje na huyu naye akaingia, yes, lakini ni momo alhamdulillah.
Imekuwaje ameingia kwenye ukuta huu? Sawa Ali. Usajili wa Bala Musa Conte unasemekana sio usajili wa hivi karibuni, ni process ambayo imeanza muda mrefu. Tumetazama mpaka zipo video zikimuonesha akisaini mkataba na Young Africans. Tueleze ilikuwaje na lini mlianza mazungumzo na mchezaji?
Yeah, kitu cha kwanza baada ya coach Miloud kuondoka, president alitafuta kocha wa Yanga. Nafikiri atatambulishwa hivi karibuni, lakini kocha wa Yanga alipatikana muda mrefu sana. Na engineer alitaka kumpitisha kwenye process nzima ya kuboresha timu yetu kwa msimu unaofuatia. Kwa hiyo kocha alipitia ripoti zote na akatueleza kupitia kwa president kwamba tunahitajia kupata defensive midfielder. Aliangalia safu yetu ya kiungo yote ilivyo na akaona tuna style tofauti tofauti za wachezaji kwenye eneo la kiungo. Na tuna ma playmakers wengi, tuna watu wanajua kudribble vizuri, lakini akagundua kwamba tunakosa defensive midfielder mwenye sifa hizo. Unajua, kwa mfano ukimwangalia Mudathir anaweza kucheza pale lakini ana sifa nyingine sijui. Ukimwangalia Duke anacheza pale lakini kocha alisema kwa aina yangu ya mpira nahitaji defensive midfielder ambaye kukaba ni sifa yake namba moja. Alafu nyingine tutafuata. Kwa baada ya hapo ndipo president akaanza kuangalia network yake na mwalimu pia alipropose baadhi ya watu na tukaanza kuangalia network ambayo tuko nayo. Mwalimu kila post akawa anashirikishwa. Siku ya kwanza ambayo Conte alikuja kwenye attention ya president ilikuwa ni kama saa 9 usiku hivi. Tupo kwenye ofisi yake hapa, anaendelea kuangalia timu na nini. President nakumbuka ile siku alimfuatilia yule mchezaji kutoka saa 9 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Yaani alikesha kabisa, anataka kujiridhisha na kila kitu, akapiga simu kwa watu tofauti tofauti, kufuatilia umri, na nini, majeraha ya huyo mchezaji, historia yake kama anayo, kila kitu, alipotokea na wapi. Baada yake asubuhi mazuka tu akampigia simu mwalimu. Akamwambia kuna jina nimelipata pia nafikiri inaweza kuwa ongezeko zuri. Kwa hiyo akaanza kao tena na mwalimu kutoka asubuhi mpaka saa 6 mchana hivi. Ndio akubaliana bwana, huyu mchezaji ni mchezaji mzuri na anaweza kuongeza impact kwenye timu. Sasa hiyo makubaliano ni namba moja. Sasa kumfuata huyo mchezaji sasa aweze kuja kwenye klabu yetu. Hapo ndio president akaanza sasa move zake za kuanza kuzungumza na faction, kuwatafuta watu ambao wapo na mchezaji, agent. Unajua Conte ana agent Watu ambao wanamsimamia kama wawili hivi. Kuna mmoja ambaye yuko naye hapa Afrika, kuna mmoja yuko Europe. Kwa hiyo wakaanza mazungumzo pale na kwenda kila kitu. Baadaye sasa tulivyowafuata Sfaxien, wao wakatuambia sisi hatuna shida, though tuna ofa nyingi hapa zinakuja hapa zinamhitaji huyu mchezaji. Nyingi, klabu nyingi zimetuma hapa Afrika, nyingine zipo Asia. Kwa hiyo mtakavyofanya kwa uharaka wenu ndivyo tutakavyofungua hii biashara. Na wao wanasema sisi tunakuruhusu club, tuko tayari kufanya biashara. Namba mbili ni wewe kuzungumza na mchezaji, akikubali sisi tunafunga biashara. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo klabu ikatupa sasa ruksa, sababu na mkataba pale, ruksa ya kuzungumza sasa na huyo mchezaji. Hapo sasa shehe, ndiko silaha kubwa mbili za Yanga. Yaani kuuliza mtu Yanga ilifanikiwa vipi kumpata Conte, walitumia silaha hizi kubwa mbili. Cha kwanza ni fedha. Wachezaji mpira wote hawa maisha yao wameyaweka kwenye mpira, si ndio bwana? Wanajua kabisa hapa tucheze tupate riziki. Kwa hiyo lazima uwe na fedha nzuri, na mchezaji ambaye anachukua attention za watu wengi lazima pia fedha pia iwe imechangamka.
Pate Waarabu wanasema fulusi.
Fulusi, yes. Lakini la pili ambalo ndio kwangu mimi fedha sawa, nimeweka namba moja kwa sababu ndio kipaumbele cha mchezaji. Lakini namba mbili shekhe, ni nguvu ya ushawishi ya mtu ambaye anakwenda kuzungumza na mchezaji. Yaani umwelezee project ya timu ilivyo na mchezaji aache ofa zote, achukue au afate project yako. Hapa ndiko ambako engineer anawapiga bao watu wengi sana ambao wanagombea nao wachezaji. Ile nguvu yake ya ushawishi. Unajua alichukua muda wa kufanya conference na mchezaji kumwelezea project ya Yanga, akamchukua toka ameingia kuwa rais wa Yanga, project inavyokwenda, tulipo na ndoto za baadaye. Lakini pia akarudi kwa ili player asione kwamba anakuja kutumika tu, akarudi pia kumpitisha Conte ajue huyu mchezaji kwamba ukifika Yanga nini Yanga inaweza kukufanyia pia wewe. Unajua kuna wachezaji tuliwachukua hapa wakatupa sisi kitu kizuri na sisi tukawapa kitu kizuri.
Kitu kizuri.
Mfano rahisi hapa unamwona Stephane Aziz Ki alivyokuja alikuwa mchezaji mzuri na ameacha alama kwenye timu yetu. Lakini pia Yanga tumeacha alama kwenye maisha ya Stephane Aziz Ki.
Kwenye maisha ya Stefan.
Thamani yake national team anavyoheshimika huko ni kwa sababu ya platform ya Yanga. Kwa hiyo akamweza pia platform yetu inavyoweza kumkuza yeye na ikamsogeza mahala fulani. Kwa hiyo baada ya pale sasa mchezaji kweli akatuambia mimi napokea simu nyingi, wengine ni majirani zetu tunawajua hapa, na ukumbuke challenge kubwa ambayo engineer aliipata, hawa majirani zetu hao walikuwa wanamtumia, wanaongea viongozi, anamtumia pia kocha kuongea direct na mchezaji, lakini pia wana mchezaji ambaye ni rafiki wa huyu mchezaji ambaye anatoka taifa moja. Wao walikuwa na vitu vitatu ambavyo walikuwa wanavishambulia kwa wakati mmoja. Lakini sisi Yanga tulikuwa na Engineer Hersi peke yake.
Peke yake.
Kwa hiyo akampa ile project mchezaji.
Tunaweza kusema hii ni vita ya watu watatu kwa mtu mmoja.
Yes, akampa ile project akaielewa mchezaji, na wasichokijua watu wengi, maana nilisikia story katikati kwamba Yanga imeilipa club mchezaji bado.
Bado.
Leo exclusive hapa tutawaonyesha clip ambayo ilikuwa ni kama saa 7 usiku kwa saa za huku. Tulikuwa tuko ofisini hapa, viongozi wanaandaa mikataba na kila kitu. Siku ambayo Conte alisaini Yanga ilikuwa ni Julai 11, ndo siku ambayo Conte alisaini Yanga. Ni Julai 11 ndo usiku sana, ndo siku ambayo alisaini. Kwa hiyo baada ya kusaini mchezaji sasa ndio hawa Sfaxien wao walikuwa hawana shida. Yaani katika club na wenyewe wamesema, yaani kama kuna club wamedili nayo very professional ni Yanga, na sisi Yanga kama kuna club tumedili nayo very professional ni Sfaxien. Tulivyowaambia tu mchezaji tumeshamalizana naye, wakatuambia sawa, ofa yetu si ni hii, lipeni tumalize. Tukalipa. Kesho yake federation zikawasiliana, ITC ikatoka. Kwa hiyo wakati sasa stories zimeanza kuwa kubwa huku watu wanaandika Conte haongei na Yanga, Conte hivi na hivi, tayari Conte alikuwa amesha sign kuja kwenye klabu yetu. Na kupunguza hiyo pressure sasa, nikwambie sasa siri, sababu tulitangaza public kwamba Yanga tutaanza kutangaza wachezaji tarehe 20, na mchezaji alikuwa anaendelea kupokea pressure kila siku kutoka kwa timu mbalimbali.
Pressure kubwa.
Na ndugu zetu hapa ambao ni watani zetu walisafirisha mpaka watu mpaka Tunisia kwenda kumconvince yule mchezaji abadilishe maamuzi tu, yani kwamba kama ni kesi FIFA tutapambana. Yani walishafika hatua kwamba tukose wote, yani kwamba na saini mikataba miwili ili ije kesi basi tunajua ile. Player akatuomba, naomba niondoke Tunisia nije.
Ili saa akili yangu itulie, mnitambulishe nitulie. Ndio maana tukamkubalia, tukamtumia tiketi mapema, akaja tukamtambulisha kabla ya muda ambao tulikubaliana, kwa sababu player alisema nataka niishi bila pressure, ni focus sasa kwenye timu yangu. Kwa alhamdulillah tukamtumia tiketi akasafiri, amefika hapa, mpaka yuko hapa siku tunampiga picha za utambulisho, bado watu wanampigia simu wakijaribu kumbembeleza. Kwa hiyo tulivyomtambulisha, nafikiri ndio fujo ile ikaisha na Yanga Afrika ikaibuka mshindi na engineer kwa mara nyingine tena akaibuka hero kwa kutuletea Yanga Afrika mchezaji mzuri.
Bila shaka tumepata exclusive nzuri kweli kweli. Kumbe kulikuwa na vita.
Yes.
Vita haikuwa ndogo.
Vita haikuwa ndogo, vita ilikuwa kubwa sana kwa sababu watu walikuwa wanamtaka watu wengi.
Tukimalizia hapa, kabla sijamwita Privaldinho aweze kutupa wasifu wa Conte, natamani kufahamu vitu ambavyo vinatupa ushindi Young Africans sasa kwenye kushinda deals nyingi kweli kweli. Hii sio deal ya kwanza Young Africans inashinda dhidi ya vigogo wakubwa barani Afrika. Tulishinda vita ya Aziz Ki, leo hii tunashinda vita ya Conte. Kipi hasa kinasababisha hivi?
Ni vitu viwili kama nilivyokutajia. Sisi tuna bosi Ghalib Said Mohamed ambaye haichungulii hela yake. Inapohitajika hela itumike, atatumia kweli hela. Sio mtu ambaye atahitaji kuwa na kikao cha na watu sijui wa finance, sijui bodi gani, sijui bodi gani, aanze kwanza kuwasema sijui nimetumia hela yangu hii, imefanya hivi. Panapohitajika project ya club na yeye ana imani kubwa na viongozi na Ghalib mwenyewe anajua mpira, akishasema huyu mchezaji atacheza Yanga, kama ambavyo anasemaga Yanga itakuwa bingwa, na akishaweka nadhiri huyu mchezaji atacheza Yanga, basi atatumia kiasi chote cha hela wa mchezaji acheze Yanga. Lakini kwenye football tukubaliane, hela sio kila kitu. Unaweza kuwa na hela nyingi na usipate mchezaji mzuri. Silaha ya pili sisi ni ushawishi ambao engineer yuko nao. Alhamdulillah, sasa hivi kwenye football ya Afrika engineer anafahamika sana. Kwa hiyo akipiga tu simu mtu anamjua. Oh, Hersi rais wako, inakuwa rahisi kuanza mazungumzo. Ndio maana baada ya hii saga yote mawakala hawakuwa wanaongea sana, yeye aliomba kikao na mchezaji. Yaani mwambie tule agent, mimi am ready kukulipa, nipe nafasi ya kuzungumza na mchezaji mwenyewe, kitu ambacho wengine hawakipata.
Okay,
Nipe nafasi nizungumze na mchezaji. Ndio hiyo discussion nakwambia ilifanyika shekhe muda mrefu mpaka player akaelewa. Kwa hiyo engineer alikuwa na sacrifice usingizi wake. Watu wote wamelala, yeye usiku anapambana kukamilisha deal. Usingizi wa kwanza ambao aliupoteza ni siku ambayo Helmi alimwambia kuhusu Conte.
mchezaji.
Na yeye alishamuona, alimuona akiwa anacheza hapa mechi za Confederation, alimuona, lakini kocha alichokuwa anaelezea na engineer na profile wachezaji wengi si mara zote anakumbuka wote kwenye meza yake. Kwa hiyo Helmi alivyomkwambia akamwambia yes, namkumbuka huyo mchezaji. Yuko wapi sasa hivi? Yuko Fakseni pale pale. Si ndio? Na pale Fakseni pale engineer alikuwa anataka kuchukua wachezaji hao wawili, nikupe tu siri sasa. Sema baadaye akachukua mmoja. Alikuwa anataka kumchukua mtu anaitwa Fode Kamara na kumchukua na Balla Conte. Alikuwa anataka kuchukua wote wawili hapa. Ukiangalia timu ya Faxen wanacheza kwenye midfield. Kuna mmoja anaitwa Fode Kamara na kipara hivi, alafu kuna Balla Conte. Lakini baadaye sasa baada ya discussion na mwalimu, mwalimu akamwambia kwa wakati huu namuhitaji huyu kwanza. Sio huyu Fode Kamara, namuhitaji huyu Balla Conte. Nipe huyu. Ukinipa huyu sasa hivi kwa watu wengine ambao umenionyesha, tutakuwa na safu nzuri ambayo imebalance kwenye kiungo. Tutaweza kucheza vizuri. Kwa hiyo usingizi wa kwanza aliupoteza hapo kwenye kufuata taarifa za mchezaji, kujua ripoti yake imejeruhi kapita wapi, imekuwaje. Na yote anayafanya mwenyewe. Yaani TV unaiona hapo ni anafanya mwenyewe, anapiga simu kwa watu, anapiga simu wapi, anaangalia clip za kutosha, anafanyaje.
Ni kila kitu mwenyewe.
Baada ya hapo anafanya kikao na mwalimu, ana discuss kila kitu, age na nini na nini. Mwalimu akishatoa go ahead, engineer sana anasema niachie hili jambo.
Ebana, wewe una vitu vingi sana vya kutuambia na mimi ni kuahidi tu mwananchi, huu ndo kwanza mwanzo.
Yeah.
Amemtaja hapa kocha, namna tunataka kufahamu namna kocha ambavyo amehusika kuhakikisha anatia input zake pale kuwapata wachezaji anaowataka. Haya yote tutakuja kuyapata. Ali, mimi nikuruhusu kwa sasa.
Shukrani sana.
Nikushukuru sana, lakini tukumbushe chuma kingine unakishusha lini hapa?
Tarehe 20 imefika. Ikifika 20 maana yake wakati wote hapo tutaachia vitu hapo.
Wakati wote. Basi kila la kheri ndugu yangu. Yes, na sasa tunaye Priva Abiudi Shayo maarufu kama Privaldinho. Yeye anakuja kutupa profile nzima ya Conte tangu anaanza career football mpaka kufika hapa Young Africans. Priva, uko vizuri?
Naam.
Namshukuru Mungu.
Tupe vitu bwana tuweze kumfahamu zaidi Conte.
Bwana Conte ni miongoni mwa wachezaji ambao wamezalishwa na moja ya akademi maarufu sana pale nchini Guinea. Akademi hii bwana imeanzishwa mwaka 2020, ilianzishwa na mtu mmoja anaitwa Amadi Diallo kutoka pale nchini Ufaransa. Na lengo la akademi hii ilikuwa ni kusaidia vijana wa Guinea kuweza kupata fursa ya kuonekana na kufika mbali. Mwaka 2020 Diallo akajiunga na Conte akajiunga na academy. Akacheza pale kama misimu miwili chini ya kocha Mohamed Kamara. Baada ya pale CXFA kwa maana Sfaxien wakamuona na kuweza kumsajili msimu 2023. Alikuwa mmoja kati ya wachezaji ambao walivutia kwa kiwango kikubwa sana kiasi cha kwamba baadhi ya wadau pale nchini Guinea wakatamani aitwe timu ya taifa. Na alifanikiwa kucheza michezo miwili ya timu ya taifa msimu 2024 akiwa pale CXFA. Licha kwamba alikuwa bwana mdogo sana ambaye alikuwa na ndoto za kufika mbali. Kumbuka mji aliozaliwa bwana Conte ni mbali kidogo na mji ambao alikwenda kucheza mpira.
Ndio.
Ni kama umbali wa kilomita 700 kutoka pwani ya Kamsar mpaka jijini Conakry. Ni mbali, lakini alienda kule akiwa na umri wa miaka 18.
Wacha.
Determination ndio ilimsaidia kuweza kufikia malengo ya mpira ambayo alikuwa anatamani kufika. Akiwa na umri wa miaka 19 anakwenda Tunisia, bado kijana mdogo kabisa, lakini mwenye determinations kubwa.
Kubwa.
Pale Tunisia, licha ya kuwa na umri mdogo, alifanikiwa kucheza michezo 67. Fikiria mchezaji wa umri wa miaka 20, 19 ndani ya klabu kubwa ambayo imewahi kubeba ubingwa wa shirikisho mara mbili, 2007 na 2008 aliweza kuaminiwa na kucheza.
Na hapo akisajiliwa kama pro.
Naam, na huku akiwa na ndoto za kufika mbali kama ambavyo ilikuwa kwa mastaa wa zamani wa Guinea. Nafikiri utamkumbuka Titi Kamara, utamkumbuka Florentine Pogba, ndugu yake na Paul Pogba.
Ndio.
Sio mbali sana mji aliozaliwa kama Amini Conte na Pogba baba yake ni mji ambao
Kiufupi Conte ana upogba fulani.
ana Titi Kamara vile vile. Kwa hiyo umri wake ndo kitu ambacho kiliwafanya watu wengi kujiuliza ilikuwaje, lakini yote kwa yote ni kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa na ndoto za kuweza kufika mbali. Ali kama amegusia kuhusiana na ugumu wa kumpata Conte, lakini cha kuongezea hapo ni kwamba msimu 2024 na msimu huu Conte amewaniwa na vilabu vikubwa kadhaa. Klabu ya kwanza ni FC Zurich ya pale Switzerland, lakini klabu ya pili ni pamoja na Al Ahly na Pyramids. Wote hawa ni moja kati ya vilabu ambavyo vilipeleka ofa rasmi pale Tunisia kwa lengo la kumpata Bala Conte. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezaji ambaye ana profile kubwa, one of the best defensive midfield, na kwa Guinea kwa sasa nafikiri ni moja kati ya jina kubwa ambalo linatajwa sana pale nchini Tunisia, lakini vile vile pale nchini Guinea, bwana Lwata.
Tukimalizia hapo, tukiendelea kusoma profile ya Bala Musa Conte, amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2004. National team ni Guinea, lakini pia position ambayo anacheza yeye ni defensive midfield.
Ndio.
Hii ni profile naisoma hapa ya Conte. Jezi ambayo anapenda kuvaa ni jezi namba 6, mguu anaopenda kutumia bwana huyu anapiga na miguu yote, kushoto pamoja na kulia. Lakini pia Young Africans imetangaza kumsaini mkataba wa miaka 3 na huyu amenunuliwa.
Hatujategea.
Yanga imemnunua Conte. Mimi nikushukuru sana Privaldinho, bila shaka tutakutana tena kwenye TT Transfer Talk na utatupa profiles za wachezaji kadha wa kadha.
Asante sana. Shukran.
Sasa nikuruhusu uende, mimi niendelee kuzungumza na watazamaji wangu hapa. Tupate kwanza mapumziko mafupi, kisha nitakwambia nani namleta hapa aweze kutupa kitu ambacho kitafanya tuweze kushiba kabisa. Conte anakwenda kuongeza nini kiufundi kwenye kikosi cha Yanga? Tupumzike, tutarejea. Yes, sasa ndio muda wa kukata kiu. Tumeshamzungumza Conte kuhusu ishu zake za usajili, namna ambavyo takwimu zake ziko, alipozaliwa na vitu kadha wa kadha. Sasa ni wakati wa kufahamu Conte anakwenda kuongeza nini kiufundi kwenye kikosi cha Young Africans. Ninaye mwamba hapa Pep Guardiola. Huyu bwana huyu katika miongoni mwa wachambuzi ambao hili jina la Pep linawakaa kutokana na kipara chake. George Ambangile, karibu sana kwenye TT Transfer Talk.
Naam.
Hapa tunazungumza habari za usajili na jukumu ambalo nakupa leo hii uweze kutuambia bwana Conte anakwenda kuongeza nini kiufundi, staili yake ya uchezaji katika kikosi cha Young Africans hiki tulicho nacho.
Asante sana, shukuru. Mm.
Yeah, asante sana. Nafikiri kwa sifa ambazo anazo Conte, awali hapa Ally Kamwe hata na Privo aliongea kuhusu umri wake. Katika soka la kisasa katikati ya kiwanja hakutakiwi kuwa na debate. Nafikiri ni maeneo mawili kati ya maeneo ambayo huwa mara nyingi makocha wanasema ni non negotiable, hatutakiwi kuzungumza wala kujadiliana sana. Makocha wengi watakwambia golikipa, pengine kiungo wa ulinzi pamoja na striker. Nafikiri ni maeneo ambayo wanatengeneza uti wa mgongo wa timu, na ni mara chache sana kuona siku hizi timu zinatumia labda wachezaji chini ya kiwanja kwa namba 6 labda akiwa zaidi ya mmoja. Ni mara chache mno, of course wapo, ila wanapenda unapata kiungo mmoja wa ulinzi ambaye anaweza akalinda vizuri walinzi wake, lakini wakati huo huo ana technical qualities za kuweza kuunganisha pia na safu ya ushambuliaji ama kiungo cha ushambuliaji. Kwa hakuna namna ukahitaji labda wawe wengi sana katika ile nafasi. Nafikiri kwa Conte kwa umri wake, maana yake energy bado tunatarajia iwe ya kutosha, lakini pia quality zake akiwa na mpira mguuni. Tuliondoka zile zama ambazo tunasema kiungo wa ulinzi yani we pora tu mpira, ukishapora basi.
Basi.
Lakini siku hizi wanahusika katika vitu vingi sana. Jinsi gani timu inavyoanza kuanzia chini inategemea na mwalimu anapenda muundo gani wa kuanzisha mashambulizi kuanzia chini, na kiungo wa ulinzi huwa anahusika. Lakini wakati huo huo hata timu ikiwa inashambulia unahitaji kiungo wa ulinzi ambaye anaweza akasapoti wale viungo washambuliaji, kwamba bwana, si tatu tukiwa na mpira tukiupoteza, basi wewe ukiupata unaweza kufanya recycle vizuri sana kwa kupiga pasi ambazo ni sahihi katika maeneo sahihi, kuwawezesha viungo washambuliaji kufanya kazi zao.
Washambuliaji.
Nafikiri kwa Balla Conte ni kitu kimoja kumwona mchezaji mzuri katika timu A, lakini kitu kingine tena kuona zile sifa zake kama zinahamishika. Kuna kipindi nilikuwa nawaambia vijana fulani hivi, kila mtu anayefuatilia mpira akikaa kwenye kocha anaweza akawa scout. Kila mtu anaweza akawa scout.
Kila mtu.
Kila mtu anaweza kukaa kwenye kocha utasema mchezaji yule mzuri mzuri mzuri. Changamoto inakuja kujua zile sifa zake ni transferable, yani zinaweza zikahamishika kwenda kwenye timu nyingine bila kuharibu muundo wa ile timu nyingine anayoenda na akacheza vizuri.
Wa ile timu.
Hapo sasa ndo unahitaji expert. Hapo sasa ndipo ambapo Yanga ambapo waliona wakamwangalia Conte kwamba kwa sifa alizokuwa nazo katika timu yake ukimleta ndani ya Yanga basi kitu kitaweki kulingana na vile Yanga wanavyohitaji kucheza.
Okay.
Kwa nafikiri mazingira ni kitu muhimu kwa mchezaji akishahama sasa, vinavyofuata ni vitu viwili. Moja mazingira, mbili coaching. Kwa unahitaji right environment ambayo yeye atasettle, ataona hii team jinsi inavyocheza ni sahihi, and then coach ambaye pia atampeleka katika level nyingine.
Okay.
Na kwa umri wake manake bado pia kuna chumba kingine cha kuboresha zaidi ya kile ambacho watu walikiona. Kwa nafikiri ni eneo ambalo lilihitajika pia kuboreshwa kwa muda mrefu. Yanga wamefaidi sana huduma ya Khalid Aucho kwa kipindi kirefu sana kwa sifa zake zilivyokuwa, lakini yule ukiacha mchezaji mpira ni binadamu, na binadamu manake unakuwa miaka inazidi kusogea mbele, na mpira ni demanding sana physically, lazima utaanza kudecline.
Ni binadamu. Miaka inaenda, yeah. Demand.
Kwa ni lazima uangalie succession plan. Yani ukiwa unaishi tu kwamba bwana sisi ni Aucho Aucho, je, after yeye akishaondoka kuna standard ameziweka.
Aucho. George, nikuache hapo. Ukitazama vizuri videos, ukimtazama vizuri Conte, unapozungumzia sifa zake pia unazungumza namna ambavyo anaweza kucheza mipira yote kwenye aerial balls. Ukitazama video nyingi unaona akishinda battle za aerial balls.
Yeah.
Ukija uvunguni, ni mchezaji ambaye pia anapita sana uvunguni, anafika sana kwenye miguu, ni mchezaji ambaye anaweza sana kupora mpira. Young Africans wapo viungo ambao wana style za kucheza zinazotofautiana. Unamuona akiclick vipi pale combination yake, Conte Abuya, Conte Muda, unaionaje Yanga hii?
Nafikiri kwa sababu yeye ni pure defensive midfielder. Maanake itategemea sasa kocha anataka kucheza aina gani ya football na anataka kutengeneza balance gani kwenye kiungo, kwa sababu kuna hiyo ya kusema Conte Abuya, Conte Mudathiri, Conte sijui nani, alafu pia kuna wale viungo washambuliaji ambao wako mbele yao. Kwa hiyo inategemea kocha anataka vipi timu icheze, ila kwa jinsi alivyo manake inawezekana akahitaji partner pembeni yake, lakini muda huo inawezekana Akahitaji tu two attacking midfielder mbele yake. Kwa Yanga akawa ametengeneza kama pembe tatu fulani hivi kwenye midfield, kwamba kwenye base ya midfield una namba 6 mmoja na juu yake labda una 8 wawili, na kila mechi pia ina mahitaji yake. Kwa inategemea jinsi mwalimu atakapokuwa anaangalia kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia idea yake kocha anataka timu icheze namna gani, kwamba nataka kucheza na 6 mmoja na 8 wawili, ama 6 8 and 10, ama nitataka kucheza na wawili ambao wako kwenye base ya midfield, kwamba mmoja ni defensive midfielder lakini mwingine ni pure central midfielder. Hapo sasa ndo umetaja Mudathir, umetaja Abuya, umetaja nani
Sawa, tukiwa tunamalizia hapa George, wanaweza wasifanane kwa 100% wala hata kukaribiana, lakini natamani unipatie ufanano wa Conte na wachezaji wengine ambao wamekuwa katika profiles kubwa katika ligi za Ulaya. Sifa za Conte kucheza mipira ya juu, kupata kiungo anaingia uvunguni, kupata kiungo ambaye anapiga pasi za uhakika zinafika, anatuma mpira unafika, long balls zenye kunyooka kweli kweli. Huyu ni kiungo aina gani? Ukimtazama Conte style anaocheza, yupi mchezaji wa Ulaya anaweza kufanana naye? Mimi naweza nikasema nikataja watu wangu hapa.
Hebu taja kwako kwanza.
Kuna mtu aliniambia Paul Pogba, Priva naye kaja kumtaja hapa. Nitajie mchezaji ambaye unahisi sifa za Conte zinafanana naye.
Nafikiri hata yeye mwenyewe Conte kwanza hatopenda hivyo. Ataona kwanza mbona mnataka kunipa pressure ambayo ni unnecessary kabisa.
Najua.
Mwisho hapo unajua binadamu yule. Kwa hiyo anaweza kapiga long pass moja isifike afu mkasema mbona mlituambia ndo mambo yake haya.
Isifike. Ndo Pogba huyu.
Ila nafikiri anaenda kupata muda wa kutengeneza jina lake kama yeye jina lake. Na nafikiri Tanzania tumekuwa moja ya taifa ambalo lina sifa sana za kuwapa watu wachezaji AKA. Kwa katika mechi mimi naamini katika mechi yake ya kwanza, ya pili, ya tatu hivi kuna AKA itatua.
Yes, subiri tu. Kuna jina tu atalipata.
Itatua tu pale kutokana na jinsi anavyocheza. Hopefully atacheza vizuri kwa sababu mimi nimekuwa mshabiki mkubwa sana wa makocha na wachezaji kwa sababu pressure ambayo wanakutana nayo ya kudeliver. Huwa sitamani kumuona mchezaji ambaye anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine afu mambo yanaenda vibaya.
Mambo yanaenda.
Watu huwa wanafikiri wale wachezaji wanapenda mambo yakienda vibaya. Kiukweli kabisa hakuna mchezaji anatoka uwanjani alafu hataki kuangalia Instagram alipomwagiwa sifa.
Mchezaji gani wa Ulaya anaweza kuwin mipira ya juu?
Mipira ya juu wako kwa nafasi ambayo anacheza Conte wapo wengi.
Taje mmoja kwanza.
Nafikiri nampenda Declan Rice wa Arsenal.
Declan Rice. Imeisha basi hiyo. Tuseme imeisha. Mimi nimwite tu Conte Rice, si ndio?
Wanakumbuka Conte Rice.
Si ndio tumesema umeingia kwenye mtego wangu. George, mimi nikushukuru sana bwana. Bila shaka natumai tutakutana tena pamoja kwenye kipindi hiki ambacho kina faida kweli kweli, kimekuwa na story tamu na bila shaka umefurahi kuwa hapa, si ndio?
Asante sana. Ya, nimefurahi sana, nashukuru sana. Sehemu yoyote ambayo naitwa kwenda kutoa kidogo maoni yako ya kiufundi. Ya, itavutia.
Kila la heri George.
Asante sana.
Mimi nikushukuru sana wewe ambaye umetutazama kuanzia hapo mwanzo mpaka hapa tunapofika tamati. Mimi ni Alwatan Abdulaziz kwa niaba ya waandaji wote wa kipindi cha TT Transfer Talk, tunakutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata.